Mwenyekiti mtendaji wa shirika la ndege la FastJet Tanzania, Lawrence Masha, amesema shirika lake lipo katika hatua ya mwisho kufanya uamuzi wa kushirikiana na mwekezaji wa aina gani katika uendeshaji wake pamoja na kuanza mipango ya kununua ndege 6 ambazo zinatarajiwa kuingia nchini hivi karibuni. Akizungumza na mwandishi wetu Jamal Hashim nyumbani kwake Mikocheni, Dar es Salaam, mwenyekiti huyo mtendaji wa FastJet amesema hawana shaka mpaka sasa kuwa watarudi nyumbani kutokana na ushirikiano wanaopata katika mamlaka zinazohusika.
Hapa tulipo, yani kuna investors ambao wamejitokeza, ambao wanataka kuja kujiunga na sisi. So sisi, it's been a question of making a decision, yani ile kuamua tunaenda na nani. Hilo ndio kitu ambacho kimekuwa tabu kidogo.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga iliwapa notes ama masharti ya kuweza kukamilisha ili kuweza kuwapa kibali cha kufanya shughuli zenu. Mmefikia wapi hivi sasa katika kuhakikisha kwamba mnaendelea vizuri?
Tumekamilisha kila kitu kasoro moja tu, ambaye ni kuonyesha uwezo wetu wa fedha, na hiyo ndio naikamilisha, na nitahakikisha kwamba ndani ya wiki chache tu that will be done.
Shughuli zimesimama, hakuna ndege inayoruka hivi sasa mwenyekiti. Vipi mnawalipa wafanyakazi wenu? Kuna ambao mmewafukuza ama bado mnaendelea nao kwa kuamini kwamba shughuli zitaendelea?
Sasa hivi swala la kulipa wafanyakazi, mwezi wa kwanza niliwalipa mishahara full. Mwezi wa pili huu ambao nani niliwalipa half mishahara. Lengo langu ni kwamba mwezi ujao nitawalipa ile back pay, lakini kutokana na jinsi tutakavyokuwa tumenani na washirika wetu wapya. Swala la kupunguza wafanyakazi wa Tanzania sina mpango.
Mategemeo ni ndege ngapi ambazo sasa mnakusudia kuzileta na kuanza shughuli zenu za kufanya usafirishaji wa abiria?
Lengo letu sisi ni kuleta ndege 6 za kuanzia, na ndege 6 ambazo tunaangalia kuangalia kuleta, tunataka kurejesha safari zetu za Afrika Kusini, kurejesha safari zetu za Mombasa, Nairobi, zile sehemu ambazo tumepewa sasa hivi hapa nchini, Songea, Kigoma na kadhalika, tunataka kuanza kufanya.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga ilidai kwamba mnadaiwa madeni yale, mmeyalipa kwa kiasi gani?
Madeni tumeilipa mengi, na ndio maana narejea kusema kwamba we paid over 2 point something million dollars.